Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wawade, tumefika hapa Dimbwini katika eneo la Likoni na tumekuja kwa minajili ya kuja kuitikia mwito wa wakaazi wa kijiji kama hiki Dimbwini, na kilio chao au ombi lao kwenu nyinyi ndugu zangu watazamaji watopendwa, wanahitaji kisima katika eneo kama hili. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata mfadhili ambaye atakaye kuweza kutuchimbia kisima katika eneo kama hili, au sivyo? Mwahitaji kisima, sio?
Ndio.
Natazungumza.
Mimi bwana nahitaji, mimi ndiye mzee wa mtaa.
Bismillah, tusimame.
Bwana, sisi tuna mahitaji ya maji hapa kwetu, huwa tuna tabu, tuna karibu nyumba kama 50, lakini maji watu tunapata kwa tabu sana. Sasa twaomba na sisi tupate kisima chetu hapa ili maji yatufike kwa wakati, na hata tuko watu wengi, lakini wengine wameenda makazini, ni hawa kidogo tu wamepatikana kwa saa hii. Kama kuna mwingine wa kuongezea.
Mama, tupate mama mmoja.
Bismillahirrahmanirrahim. Sisi tuna shida ya maji, hatuna maji hapa. Yaani hilo ndio tatizo kubwa, na maji ni uhai. Kwa hivyo ilikuwa twaomba Mwenyezi Mungu aituwezeshe na sisi tupate maji yetu.
Sahihi, mkitaka maji sahihi mnapata kivipi?
Tukipata maji sahihi.
Yaani mkitaka maji sahihi mnapata wapi? Mwenda wapi?
Tuenda kuteka huko mbele.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama ulivyosikia kilio cha wakazi wa hapa, wanahitaji kisima ili waweze nao kupata maji ya kuweza kutumia katika matumizi yote yale ambayo yahitaji maji, ili waweze kutawadhia, kuogea, kuosha vyombo na kufanyizia mambo yote yale. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuombeni Mungu.
Haya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.